Mvutano uliopo ni kati ya shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania TPBC, ambapo kupitia rais wake Chaurembo Palasa anasema shirikisho lake limepewa majukumu ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini na Baraza la Michezo la Taifa BMT. Hata hivyo, pamoja na mamlaka iliyopewa ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini, bado linapingwa vikali na vyama vya ngumi za kulipwa kama TPBO na TPBC.
Kwa msajili wa mambo ya ndani alikuwa anafuatilia na kuona jinsi gani migogoro inavyoendeshwa katika TPBC, akaifuta TPBC kwa notification hii hapa. Nasema notification of reconciliation, alifuta rasmi TPBC tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2014 ilifutwa, lakini hakufuta tu bila kuwapa uwezekano wa kuomba rufaa kama hakuridhika. Akawapa hapa kwamba wamepewa siku 21 endapo hawataridhika na kufutwa huku, kuappeal kwa Secretary General wa Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini wao hawakufanya hivyo TPBC.
Kwanza kabla ya hapo mwaka 84 nyuma kidogo ilisajiliwa Wizara ya Michezo ambayo wizara tuliopo sasa, lakini wakaifuta, wakashauri kwamba nendeni mkasajili Wizara ya Mambo ya Ndani kama kikundi, kikasajiliwa kama kikundi. Sasa imeenda, mimi nafikiri labda watu kwa kuto hii mkanganyiko huu sasa ndio ulifanyisha yule msajili akifute. Lakini ukirudi kwamba neno amacha lilishafutwa mwaka 71 kwamba chama kinabaki kama chama, hakimaanishi kwamba labda huyu ni ridhaa au ni professional, ni wanasema chama cha michezo. Kwa hiyo mwaka 2015 mimi nikaandika barua Wizara ya Mambo ya Ndani kwa waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani na kwa mwanasheria mkuu wa serikali, nikieleza mkanganyiko. Barua yetu ilipofika Wizara ya Mambo ya Ndani, wakaniita, wakanipa barua ya kukifuta chama, wakisema chama hiki tunakifuta kwa sababu kilisajiliwa kimakosa, hiki chama ni cha michezo. Kwa hiyo wakanipa barua, ndio tukaenda kusajili Wizara ya Michezo kuhusika na michezo.
Piga, piga, piga!